Mechi ya Mwanza, mechi ya Mwanza sio Dar es Salaam, mechi ya Mwanza Yanga tumetaka wenyewe kufungwa, sio Azamu. Walituzidi mpira, watu walishindwa kunitafsiri vizuri.
Hii ndio Yanga.
Tumethibitisha.
Sio kwamba uwezo ulituishia hapa.
Yanga sio kama uwezo tuishie jamani. Azamu sio kuifunga Yanga milele.
Ni kweli walikuwa na uhakika kichefuchefu. Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Mambo ni aje?
Alhamdulillah, sio wewe kaka.
Nikavyo kilio chao kimesikika.
Yaani Mungu ni Mungu na Mungu ni mmoja. Ndio maana ukisoma Biblia Yakobo 1 mstari wa 17 inasema hivi, kila kilichochema kutoka kwa baba wa mianga. Kwa baba wa mianga. Maana yake kwa aliumba mbingu na ardhi. Kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli chake kugeuka geuka. Hii ndiyo Yanga.
Hii ndio Yanga.
Ndio Yanga bro. Soma nisoma? Hii ndio Yanga. Ina vitengo vyote. Propaganda indirect. Soma nisoma?
Propaganda kwa namna gani?
Propaganda maana yake unaweza ukakaa mtandaoni, unaweza ukakaa mediani, ukaongea kitu alafu asiyekuwa na fikra, asiyekuwa na akili akatafsiri vile anavyotaka yeye.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Ila sisi tunaojua mpira, tunajua propaganda za mpira. Ndio maana nikasema mechi ya Dar es Salaam, mechi ya Mwanza, mechi ya Mwanza sio Dar es Salaam, mechi ya Mwanza Yanga tumetaka wenyewe kufungwa, sio Azamu. Walituzidi mpira, watu walishindwa kunitafsiri vizuri.
Ndio maana ulisema kwamba ile mechi mlimkimbia mtani, sio kwamba Azamu aliwaweza.
Mjinga mpe bichwa kaka, mjinga mpe bichwa. Ukimsifia mpuuzi na mjinga ndio jinsi atavyokuja yeye katika siku ya mashindano. Sio utoke indirect useme kweli hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe utakuwa sio muongeaji, labda muda mwingine utumie propaganda. Mimi mwana propaganda nimeongea huko kenda, mimi mwana propaganda, nina uwezo kugeuza propaganda kimaneno. Usiponielewa utaferi. Yanga ni timu kubwa, inaongozwa na viongozi wakubwa, na hamna kiongozi ambaye aliyetokea Yanga mwenye mfano wa kuigwa kama Engineer Hersi. Inaongea live na bila kinyongo na bila kuongopa. Kama kuna kiongozi alitokea Yanga tofauti na Engineer Hersi, alifanya makubwa tofauti na Engineer Hersi, aliyotuonyesha na mapenzi na kupenda mpira, kuipenda Yanga ni tofauti. Nileteni ni nani?
Hakuna.
Ni nani?
Hamna.
Utokea uchaguzi akitokea mtu mmoja akisema engineer sio kiongozi, aisee huyo mpeleke Irani. Kule ndio kuna mahakama ya kuchinja watu wanafiki.
Sasa bwana kichefuchefu chuma tatu.
Naam.
Yanga kamkalisha Azam FC yule ambaye alimtafuna hii chuma tatu, yeye kaja kuzipiga kama zilivyo tena kwa sifuri.
Hey. Aliyataka mtoto akiyataka mpe.
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Yanga kupiga chuma 3-0?
Unajua Yanga ni timu, ni jeshi kubwa. Afu Yanga ni timu ambayo ni kubwa Tanzania mzima. Sema nisoma, ani Azamu engeelewa kama wengejua na wengetambua, wengeelewa kama akili zetu sisi ni kutaka historia kuchukua kombe mara tano, sio federation. Sio umeelewa? Sio federation. Ile sisi hatuna historia nayo kuchukua mfululizo hivyo. Tunataka ligi kuu kuchukua mara ya tano. Ndio maana nilisema tumemkimbia mtani hapa Dar es Salaam. Ile ni fursa ya kimaneno ya kipropaganda. Sio umenisoma?
Yeye ni kweli mlimkimbia mtani eh?
Nani sisi? Tumemkimbia. Tumemkimbia.
Ila huku CRDB.
Kombe gani? Ili kombe gani? Ligi kuu ndio kombe tunataka sisi.
NBC.
Leo kwa mara ya kwanza nimemwona engineer na fly mpaka chozi la mlengalenga.
Ile siku zile chozi lilimtoka kwa sababu
We, ile siku hakuna mwana Yanga alitoa chozi la kufurahi. Mimi mwenyewe nililia.
Umeulilia.
Au utaka unione hivyo lia? Nililia siku ile ndugu yangu. Mimi nafunga goli la tatu nafuta machozi na uchungu kama nalala jangwani. Kumbe nipo street. Sio umeelewa vizuri? Kuna wavimba macho wameongelea mabaya, ila hawa ni watoto wadogo kwenye masuala ya mpira, hawajui maana ya propaganda ya mpira. Sio umeelewa? Unaweza ukatoka median ukaongea kuiponda timu yako, lakini upo nje na propaganda, kwa maana waingie cha kike.
Sawa.
Lakini ukisema Yanga timu kubwa, Azamu hatoki, kwani hao hawana kamati?
Kwa hiyo itosha kusema kwamba leo mmethibitisha kwamba tulimkimbia mtani, hii ndio Yanga.
Tumethibitisha.
Sio kwamba uwezo ulituishia hapa.
Yanga sio kama uwezo tuishie jamani. Azamu sio kuifunga Yanga milele. Ukisikia Yanga imefungwa na Azamu ni bahati mbaya hiyo. Kunguru kukunyea sio shabaha wala bahati, ni bahati mbaya hiyo.
Kumbe.
Sio umenisoma?
Kuelewa.
Ubingwa kachukua mara moja, anyanyase mimi? Kweli Azam kachukua ubingwa mara moja tangia ligi ya Tanzania ianzishwe. Ubingwa mara ngapi?
Mara moja.
Ainyanyase mtu kachukua ubingwa mara 31 au mara 30?
Kuna kupaliwa.
Wapi kaka? Bingwa duniani Arsenal. Ukienda Ujerumani Bayern, au sio? Tanzania atakuwa Yanga ligi kuu NBC, watake wasitake. Hayo mapato ya TRA tunayakusanya Yanga, tunayatia kwenye akaunti zetu, tutawapa TRA. Hii ndio Yanga. Azam wakalale pale pale. Kazi yao kuuza ving'amuzi tu na kuonyesha matangazo, sio kuifunga Yanga. Yanga ukiifunga tafakari kwanza. Hawa jamani mwafunga kwa makusudi, kwa bahati mbaya, wametaka wenyewe au wameishiwa? Haya, waone leo sasa kilichotokea. Alivyotolewa Okelo alipiga makofi, Okelo, Okelo atolewa hapo, Yanga wameshakwisha, tutawafunga. Wewe unajua akili ya kocha yule ni Msomali kaka, kwao kuna vita. Yule kocha ni Msomali, kakwepa mabomu kao Somalia, kuna vita, lakini kaweza kutoboa hivyo Marekani. Katoka Marekani kuja Tanzania, ashindwe kuongoza Yanga kweli?
Ni kitu sio cha kawaida.
Haiwezekani kaka. Azamu leo wamejikanyaga.
Wamejikanyaga, lakini Wanakwambia goli la pili halikustahili kuwa goli kwa maana ni clear offside.
Yaani leo wamejikanyaga. Aliyelamba la penalti. La penalti. Naongea kwenye
Wanakwambia ilikuwa sio tuta, sio kuweka tuta kwa sababu nanuka jidondosha mwenye deep.
Nisikilize vizuri ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, nisikilize vizuri sana. Kwa mtu anayependa mpira, anayefuatilia mpira, sio longolongo ya Simba na Yanga, sio longolongo ya unafiki, sio longolongo ya ufukunyuku wa mpira. Sio vizuri. Kabla hajagusa ule mpira, kabla mchezaji wa Azam hajagusa mpira, hajamuarasi na paja, ule mkono wa kushoto ulimgusa nani pale? Kulikuwa na malaika pale?
Hapana.
Aliguswa nani?
Depu.
Aliguswa nani?
Yeye mwenyewe.
Kama aliguswa alikwenda wapi?
Chini.
Sasa refa aweke wapi? Miguuni filimbi?
Kwenye tuta.
Tuta tu. Hapa hakuna unafiki, tuta lia ni tuta. Kwenye ukweli tuongee ukweli, na utaalamu wa kuchambua magoli tunaujua. Kabla ya kugusa mpira mchezaji wa Azam alifanya kosa kutumia mkono wa kushoto. Wachambuzi wa Azam wenyewe wakawaulize, mpaka Mbaraka Mpenja akaulizwe, je, Depo kuguswa na mkono wa kushoto? Hapo tutaki unafiki. Simba ameshinda goli ngapi?
Tatu.
Tatu. Mbona furaha hawana? Oyo, mbona furaha hawana?
Semaji Ahmed Ally haamini. Hii ameshinda goli tatu.
Simba zimeshinda tatu. Wamefunga nani? Ukitoa chini si wanne, si Mtibwa ana alama mbili za njano, chini nyekundu, au sio? Mbona wenzetu wameshinda goli tatu, furaha wana? Tatizo nini? Hawa ni mafukunyuku na plani yao imeferi. Sisi Yanga kama Irani, kimya kimya.
Jeshi la Irani.
Okay, ka propaganda sasa tunafunua, tunaweka bomu. Sio umelisoma?
Nakuelewa hapo.
Hao wakapambana na Azam sasa. Si huyu Azam. Sio wamefurahia, wamefurahia wao. Walikuwa upande wao. Sasa wakapambana nayo au katika fainali na wana Yanga wote siku ya Azam tunakuwa Azam.
Nakuwa Azam.
Yaani unafiki, ndumba, kelele, piga garagaza, wana Yanga wote Azam. Alafu salamu TRA na JKT. Yaani huko sasa tukifika tunakanyaga tu. Ole wenu.
Kuuliza.
Hatuulizi. Hatuulizi. Mapato akachukulia barabarani, Jangwani achukulie mapato. Sisi tulianza kabla wao. Hivyo.